Nimesema nitakuandikia dawa ili uende ukamalizie hiyo dozi yako, lakini naamini kwa sasa unaendelea vizuri.
Ah, nitashukuru sana daktari.
Hizi dawa uende ukazitafute kwenye pharmacy. Karibu.
Ah, asante.
Mwingine?
Hii si hukumu ya kifo jamani. Inatolewa na dokta pasi na mashahidi. Nikakae nyumbani mpaka itakapopatikana pesa. Sikuhukumiwa kifo dhahiri huku jamani. Ah. Jamani tunacheleweshana jamani. Naona mmekaa saa zote hapa kunihudumia mnihudumii. Mteja mfalme bwana.
Hicho chakula chenyewe una
Fanyeni mambo hayo. Watu tukashughulika na mkutano.
Kwanza chakula chenyewe unaomba kwa kulazimisha. Mimi nashindwa kula. Yaani chakula unalazimisha kama unanunua. Umenijia mpaka na ndizi. Eh? Umenifanya kunibebea hadi ndizi chakula cha kukopa.
Mimi mnajua kabisa kwamba nasubiri pesa zangu za Afrika Mashariki zikiingia tu hapa neema.
Hiyo neema utakula wewe kachumbati. Hapa upate kitu chochote.
Bwana.
Sikupi baba, naomba uende. Sikupi chakula. Wewe kila siku hata ujichekeshe kachumbati hapa. Sina cha neema wala cha nini. Na ukitaka nikupe chakula, nilipe pesa zangu za wiki iliyopita ndio nikupe chakula. Mimi nakudai shilingi ngapi?
Basi tuachane naye.
Ni karibia mtaji mzima aliyokukopesha wewe.
Basi hata makoko makoko hayo, makoko makoko nini?
Hakuna hata makoko. Kuna mteja kashaomba baadaye awekewe na shughuli zake, akija baadaye atakuja kula. Hamna chochote, wewe nenda zako hapa.
Wewe ndizi.
Usinifanyishe kazi ya kutonga pilipili malipo kukoa. Kopesha. Naona sasa wema wangu unazidi uwezo.
Ndio ndizi yangu ni ile kavu.
Utajua mwenyewe, nenda zako.
Eh?
Yaani nini tunazungumza kila siku kwamba kuna nini hapa?
Kwa nini mnapenda kuuza vyakula kwenye mazingira
Tusikilizane basi jamani.
Kuna nini kila kwa
Kwa nini mnapenda kuuza vyakula kwenye mazingira sio
Jamani. Mbona hatuwaelewi jamani, tuongeeni basi jamani.
wewe nani mama kamata sufuria, kamata hii hapa weka.
Ngojeni basi kwanza jamani.
Dada,
Tufanye masikilizane.
Nazungumza nini? Ngoja.
Wangu jamani.
jamani.
Yaani nini mnapokuwa mnaelewa, mnapokuwa mnaambiwa mnakuwa mnaelewa.
Kwani wastaarabu jamani, kwani wastaarabu? Baba kwani wastaarabu jamani, mbona hivi?
Hebu tulia.
Tena wewe mama unabaki wewe rudi.
Naomba tuongee jamani.
Nani?
Tuongee.
Sasa ongea na sisi kila siku tunakuwa tunaelekeza kwamba nini?
Jamani.
Msalamu
Nini wewe usikii tena, wewe ndio mpishi.
Tuongee mama.
Hebu
Eh? Mwanamke mwenzangu.
Tuongee jamani.
Basi mwanamke mwenzangu.
angalia hiyo ndoo ina maji ya kuchemsha.
wewe unatakiwa ufuate vyombo vyako manispaa.
Yaani nyinyi mkiambiwa kwamba
Naomba mnisikilize jamani.
Kila
chakula kinabidi kiwe katika mazingira mazuri mnakuwa mwelewi.
Naomba mtusaidie jamani, eh?
wewe acha kujuana tu hapa.
Sifanyie wewe mwanamke mwenzangu, tuongee mamangu.
Usifanyie.
Tuongee jamani. Tufanyeni jamani, tusameheane.
Huyu atazoea huyu.
Haya.
Amna sifanyie, siwezi
Weka 5,000, weka 5,000, 15,000 inatosha.
sina babangu mwenyewe, yani nilikuwa naanza biashara, sina.
Tufanye nini? Kila siku ukija tunachukua hela,
Tatizo lenu nyinyi mnachukulia mazoea.
Naomba mtusaidie jamani.
watu unawauzia vitu kwenye mazingira yasiyoridhisha.
Tusaidie jamani.
Mnachukulia mazoea.
Naomba mtusaidie jamani, tuacheni. Ndio hiyo hiyo.
Ongeza 5,000, ongeza 5,000 wewe.
Ndio hiyo babangu, ndio nilikuwa naanza hata biashara.
Ongeza 5,000 tu twende sawa.
Sina kweli babangu, basi hata
Unaona? Ungeongezea ingekuwa sawa sawa.
Vyombo tunaenda navyo na hela tunaondoka.
na tuachieni jamani hata kidogo jamani. Eh?
Nini?
Hebu tuone kwanza.
Tuachieni jamani hata kidogo.
Wewe hatutaki kuona tena kesho kwenye mazingira kama yale.
Sawa.
Maanake wewe ndio mbishi kati ya wenzio wote pale.
Sikiliza.
Umekuwa
Siku nyingine na tarehe nyingine ukiona tumerudi hapa sawa? Kwanza vyombo vyako, sahani zako, vijiko vyako vinaenda polisi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Peke yako.
Haya.
Kwa makini.
Sawa baba.
Maana sisi kupandisha kwenye gari. Kuingia kwenye gari nini?
Umeona wenyewe wenye nchi yao?
Hivi jamani, huyu diwani ama mbunge wetu hawezi kuja kutusaidia katika swala kama hili?
Hivi huyo diwani wako au mbunge wako, wa mara mwisho hapa kumuona ilikuwa lini?
Sasa alipokuja kuniomba kura.
Kwani hatumwezi kumwajibisha diwani au mbunge huyo?
Hapana, katiba ya sasa haisemi kuhusu hilo, ila rasimu ya katiba mpya inasema hivi: wananchi tunaweza kupiga kura ya kutokuwa na imani na mbunge wetu.
Kwa hiyo ina maana shoga, tusipochelewa tumechina.
Katiba mpya inaweza kutuletea haki kwanza ya matibabu, uonevu na unyanyasaji.
Kwa hiyo na leo kuna bonge la mkutano, twendeni tukashiriki akina mama tukalalamike hili sana tu, kwa sababu taifa ni letu, katiba ni yetu.
Huo mkutano unatuhusu
Au nyi wenzangu mnaona la kila siku tunavyonyanyasika na hawa mgambo kutumwagia biashara zetu, msingi wenyewe wa kukopa kurudisha kwa marejesho, tunafanyaje?
makubwa haya.
Haya maharage nilivyoyaoga ndugu yangu wa mgambo wa noko.
Fresh niambie.
Da, ndugu yangu, njaa inaniuma tangu asubuhi yani, hata sielewi hapa, sijapata hata shilingi 100 yani tangu asubuhi.
Mwanangu. Noma sana.
Maisha da.
Senti 5 kipande hapa napokuambia mwanangu sina. Nikimwaga mandazi ya watu sijui nalipa nini.
Sasa si maisha ndugu yangu ya Tanzania, maisha gani yani? Tunaishi tu vijana.
Yaani sielewi ni
No ajira no nini.
mwanamke siku wanazungumza habari za katiba, mimi sielewi katiba inatusaidia vipi sisi yani. Yaani mambo magumu kishenzi kila siku yani, majanga yani, kila siku majanga.
Ah, majanga yataisha tu ndugu yangu, lakini sio leo wala kesho. Maana Tanzania yetu hii wenye hela wenye hela tu babu.
Mimi nishachoka. Sema nini?
Sitabakia kuwa maskini.
Nikwambie kitu.
Ya.
Mwanangu sasa hivi tunafanya tunaloliweza yani.
Uongo.
Iko hivyo yani. Poa kiwango.
Baba.
Unaonaje?
Ah, ishu.
Umeona eh?
Demu.
Njia hiyo hapo.
Sema nini?
Aha.
Nachukua ndugu yangu.
Haina noma.
Au sio?
Sema nini?
Eh.
Kuwa makini. Raia siku hizi hawaeleweki, wanapiga tu. Au vipi?
Au mazuri.
Faster basi.
Nini watu nini? Ngoja ngoja.
Wewe vipi tena? Afadhali nimewaona. Rafiki yangu wanampiga, kuna mbona mnisaidie we. Watamua.
Piga kafanya nini? Kosa gani alilofanya mpaka wanampiga?
Ameiba simu.
Kumbe ni mwizi huyo.
Sio mwizi, wanamsingizia tu.
Sasa nimekwambia hivi, hao watu ndio tunaotafuta sisi hao. Kama ni mwizi mwache uwawe. Tena hao ndio tunawatafuta sana hao.
Mwezi
Sio mwizi.
Sasa kama wewe unasema kama ni mwizi afu tena sio mwizi, ni vipi tukuelewe? Tukuelewe nini hapo sasa?
Lipi sahihi sasa wewe?
Sawa afande, hata kama kaiba inabidi mpige sehemu husika, sasa hivi wanamfanya ndio sahihi. Ndio sahihi afande.
Sikiliza kijana, sikiliza kijana, sikiliza kijana. Hatuna gari hapa tulipo mpaka twende kituoni. Kwa hiyo wewe nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Afande sio mbali kutokea hapa.
Tusubiri hapo, tuna mazungumzo ya dakika 10. Tuendelee na mazungumzo yetu.
Ah, afande.
Alafu tutaenda. Tusubiri hapo kidogo. Kama nilivyokuwa nimesema. Mimi sio kama nimeridhika, mimi sijaridhika kabisa. Nitafanya nini sasa? Wakati nyinyi wakubwa ndio mmeamua kwamba mimi niambulie chips na mishikaki. Ndio hivyo, na mimi sidhani kama nitaleta dili tena.
Afande Mapunda, nini unachoongea hapo?
Kweli kabisa.
Mimi siwezi kuleta dili tena.
Eh? Unajua mimi sipendi tunaongea kitu cha maana. Wewe unakuja na hasira zako.
Wewe umesema sio mafuta huna sio nini?
Ngoja ngoja ngoja.
Sikiliza nikwambie sasa. Pipe, sikiliza.
Usinichimbie biti basi, usinichimbie biti.
Pipe hiyo hapo, chomeka mpaka chini, mwisho kabisa kwenye mafuta ya reserve ndio unaachia.
Ngoja nikwambie, mimi siwezi kufanya hivyo.
Acha uboya wewe.
Mshua anazingua nyumbani, mimi siwezi kufanya hivyo.
Huo uboya mwanangu.
Mshua mimi nampelekea hela, hata asubuhi mwenyewe kanizingua. Unajua asubuhi kanizingua? Kwamba asubuhi mimi naambia kwamba chombo haina mafuta. Alafu mwisho wa siku analeta zile habari sizo.
Oya.
Sijisikii.
Huyo wapi mwanangu?
Ujisikii ni hivi vya kawaida tu hivi.
Poa washikaji, mwanangu hali mbaya.
Hali mbaya inajulikana. Yaani inajulikana, hali mbaya iko hivyo. Ndio maana tuko kama hivi maskani tumekaa hivi.
Unamwelewaje mshikaji?
Si kama mnavyofikiria yani.
Huyu jamaa vipi mwanangu wa wapi huyu?
Bana.
Nini?
Leo bwana kiwango njaa imemzidi mshikaji. Kakwapua simu rafiki yangu.
Sisi vitu vya kawaida kwa kiwango.
Raia umemuua.
Eh?
Namaanisha kwamba kiwango hatunaye tena.
Kiwango amevuta. Kiwango.
Namaanisha kwamba kiwango
Oya mwanangu wewe.
We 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 we.
Acha masiala bwana mwanangu. Kiwango amefanyaje?
Kiwango. Huyu huyu.
kavuta ise. Alafu sasa cha ajabu sana nawafuata askari wanipe msaada eti wananiangalia. Yaani nchi basi lini tutaacha kuishi kama wakimbizi.
Acha masiala mwanangu.
Nishachoka na nchi yani.
Kiwango amefanya nini?
Kavuta. Sikiliza, babako yuko wapi?
Sikiliza, yani kwa baba mimi tangia toka asubuhi leo baba. Anasema nachohisi anaweza kaa ofisini Asipokuwa ofisini baba ana vitu fulani, yani kwamba ana masuala sio ya katiba, sio mambo ya katiba, sio rasimu mpya ya katiba, ndio ninachomsikia mimi leo asubuhi azoe.
Mimi nataka nikifanye sasa hivi nikamstakie baba yako kuhusiana na askari. Kwa sababu haiwezekani mpaka mtu anakufa tu wenyewe anaenda kuwastakia afu hamna watu wanachonisaidia yani. Kuna haja gani kuwa na askari? Kwa sababu haiwezekani tukae na askari wazembe wazembe kama wapo mpaka mtu anakufa wenyewe wako wapi?
Kweli, kwa sababu hata huyu mwenyewe babake ndio huyo nani mwenyekiti.
Wewe baba yangu anazungumza
Huu kuda huu.
Tumwambie baba yako wewe, kwa sababu babako wewe ni mwenyekiti.
hata masuala mimi ananusu nini?
Ni sawa kwenda kumwambia baba yako wewe.
Yeye ana masuala ya katiba, masuala rasimu mpya ya katiba.
Alafu mimi nina swali moja la katika masuala ya katiba. Hivi katika hii rasimu ya katiba, inawezaje kuboresha mambo ya kiuchumi hasa katika upande wa ajira ukilinganisha na hali yetu isivyokuwa ngumu hivi, shilingi 10 una mafuta hapo, pikipiki imekaa hapa nakwambia ina mafuta.
Oya, Vincent. Wewe Vincent, na mimi mnaona mnanizingua tu. Mimi kwanza sielewi sijui hiyo katiba, sijui mambo ya rasimu hata sielewi. Kila siku tunasikia tu serikali, sijui kuna serikali moja, sijui serikali mbili. Mimi inanisaidia nini? Hivi unadhani kuna serikali nyingine ndio kutatua matatizo ya wananchi au kupunguza ugumu wa maisha ya wananchi?
Yaani ninachokwambia hivi kiwango ni kwamba yani hii katiba yani ninavyoiona mimi, yani imejawa na wanasiasa tu, wanasiasa wanaongea, huyu kaongea hivi, huyu
Huu kuda huu.
Tulia tulia hapo hapo.
kaongea.
Piga magoti chini, piga magoti chini. Piga magoti chini. Piga magoti chini.
Mnavutavuta mabangi tu hapa.
Piga magoti chini. Ala, pumbavu mkubwa wewe.
Mjinga nini?
Ah, nyosha mikono juu. Mikono juu, nyosha mikono juu, mikono juu.
Kwa sana pumbavu.
Simama. Nyosha mikono juu.
Kwani vipi afande lakini sisi tumefanya nini lakini?
Nyosha mikono juu.
Nyosha mikono juu, nyosha mikono Pumbavu.
Mikono juu.
Kwani nini afande?
Wewe angalia mbele, piga magoti.
Mnavutavuta mabangi tu hapa.
Mimi sina kaa bwana.
Pumbavu mkubwa wewe. Ala, nyosha mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Nimefanya nini kwani?
Mnavutavuta mabangi tu hapa mnaharibu
Kwani
Nani anavuta bangi
tu.
Leta ujinga ujinga.
lakini afande?
Leta ujinga ujinga. Ujinga ujinga.
Pumbavu sana nyinyi.
unaniumiza bwana, hapana, unaniumiza.
Nyamaza!
Unaniumiza bwana.
Leta ujinga ujinga. Acha ujinga, tulia.
Mnaharibu tu vijana kwa mabangi bangi hapa mnavutavuta tu ovyo bangi.
Tulia.
Unaniumiza bwana, wewe
Tuliza bana.
Kuna nini humu?
unaniumiza bwana, unaniumiza bwana.
Kwa si wahalifu mpaka mnatufanya hivi bana. Ha?
Afande Mapunda hiyo si bangi.
Ha?
Ah, jamani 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 jamani.
We bana eh.
Hapana, unaniumiza mikono bwana, unaniumiza.
Unabisha nini wewe?
Mimi sio yangu, sio yangu hiyo.
Ah, sasa hiki kitakuwa ni kidhibiti. Simama. Simama. Simama, simama juu.
Unaniumiza lakini.
Simama.
Nimefanya nini jamani?
Simama.
Mimi nimefanya nini?
Utaenda kujua tutafanya mnavuta bangi ovyo.
Nimefanya nini? Kituoni,
Twende kituoni. Twende kituoni.
Umeona? Cha msingi na cha sekondari.
Sekolandi
Natupa hela ndani ya ardhi. Alafu anakuja kuniharibia mimi shamba langu.
manet.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja. Wewe unajibu.
Wewe unisogeza shamba, nilima pahala kubwa mpaka ng'ombe inaona kitu inanukia karibu. Ikaenda ikakula. Wewe mlevi unaweza kulala na pombe ndani? Nikuuliza, unaweza kulala na pombe? Naona na damu.
Nini?
Nikamate nikamate niue mtu.
Mwizi.
Wewe chini wewe.
Mwizi.
Ulinzi makali msikari huyo.
Wewe
Mbona mnatandikana tandikana
Mwizi. Huyu ni mwizi.
Sio mwizi. Sio mwizi.
Unakuwa mwenye ajabu ajabu, kwa nini unakuwa mwenye ajabu ajabu?
Askari.
Analeta ng'ombe kwenye ardhi yangu mimi, wanakula mazao yangu mimi.
Huyu ni samba yake ndio.
Kuna nini hapa?
Mama mwenyekiti.
Mwambie akae chini, sababu unamwachia.
Mama mwenyekiti.
Ngoja basi.
Mbona unamwachia?
Samba huyu
Jamani, mama mwenyekiti kaja mama.
Kuna nini?
Samba huyu inaingia inakula kwa ng'ombe, inaingia kwa ng'ombe yangu. Niona? Sasa ng'ombe ikaona mahindi ikatamaniana.
Yeye ameleta ng'ombe wake katika shamba langu. Nimepanda mahindi, maharage, ngegere.
Sema makande, sema makande, mahindi na maharage yote sema.
Umeona dharau anazozileta?
Nimepanda makande.
Sasa yeye ataletaje ng'ombe wake amesikia pale ni ATM ya chakula.
Hebu nisikilizeni nikwambieni. Ugomvi wa nini? Kwa sababu gani? Mimi nachoona kwa sababu mtu akinywa sumu lazima uonane na Masai upate maziwa. Ukaenda ukachukua bia ukampelekea mgonjwa.
Mimi kwanza sinywi maziwa.
Na wewe vile vile una haki, nisikilize, na wewe vile una haki kwa sababu chakula na wewe vile Masai unakula chakula na maziwa unashushia.
Mimi sinywagi maziwa itakata steam. Ya kwanza.
Basi nyama ipande bei, mahindi ukule huko na ng'ombe ichinjwe. Kuanzia leo, ng'ombe ichinjwe.
Nisikilizeni nikwambieni. Nisikilizeni nikwambieni. Haya mambo yote Sikilizeni nikwambieni.
Inamaanisha kwamba kama nyama iuzwi na ugali atakula wapi?
Haya mambo yote sasa hivi kuna katiba inaundwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kilichopo kesho kuna kikao pale nyumbani kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mnatakiwa mje.
Kikao kipi kwa?
Kuna kikao cha katiba. Na hicho nyinyi watu wote kinawahusu.
Nakaa hapa.
Ngoja.
Hiyo sawa.
Mimi kwa imani yangu ya haraka haraka, siku zote mke wa askari ni askari na mke wa mwenyekiti ni mwenyekiti, kwa hiyo anapaswa asikilizwe tena kwa haki za msingi.
Sasa si ndio maana nikasemaje, kwani mama inamaanisha kwamba mimi naweza nikalipwa
Kulipwa nini?
Ng'ombe wake walivyokula kwenye mazao yangu.
Naomba nikushikie mama.
Ni ya kwangu, sio ya kwako tu. Unitemane.
Hiyo ndio maana kwamba utakapokuja kwa mwenyekiti kila kitu kitakuja kujulikana, kila kitu kitafungua, kitakuwa kiko wazi, kila mtu atajua haki yake. Umeelewa? Ndio maana nikasema kwamba wewe una haki na huyu ana haki. Huyu hapa hawezi kula maziwa yake, nyama zake matupu akakaa akaishi bila wewe kuwa na chakula cha nani. Umeelewa? Kwa hiyo mnatakiwa mje kwenye kikao wote, kikao ni haki yenu.
Kikao?
Kikao ni haki yenu. Mje kujua katiba ya nchi.
Kwa hiyo kikao
Mimi mama mwenyekiti, nakuomba niseme kitu kimoja. Mimi natambua kidogo vipengele fulani kwenye swala zima la rasimu ya katiba ya kwanza na ya pili, nikiwa kama kijana. Hivyo cha msingi ninachopenda kusema, vijana wenzangu, asilimia kubwa hatuhusiki kikamilifu kwenye swala zima la katiba.
Umeona? Kweli mwanangu.
Na mimi nimechaguliwa.
Umechaguliwa.
Na mimi nimechaguliwa. Kesho sitakuwepo kwenye kikao. Nimechaguliwa kwenye bunge la katiba kuhakikisha mimi kijana nikiwepo mule ndani.
Umeona lakini
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Anaenda bungeni wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
bunge na ng'ombe, mbona ng'ombe mara inaingia bunge tena.
Kwa hiyo tukienda kwa mwenyekiti kesho.
Yaani sasa hivi mwende kwa mwenyekiti hivi, atakupeni ratiba ya kikao kesho.
Kuna vitu Kuna vitu ambavyo vitaongelewa kuhusiana na ardhi na mfugaji na
yaani vyote vitawekwa wazi.
Haki itapatikana.
Haki yetu yote itapatikana.
Masai naye sio mwelevu huyu.
Sasa hakuna ugomvi tena. Hakuna ugomvi tena, niendeleeni. Ngoja nijadili na mwenyekiti.
Fanya kitu kimoja. Kuwa mstaarabu.
Katiba ni yetu. Taifa ni letu. Taifa ni letu. Katiba ni yetu. Wanakijiji wa Mtakuja oye! Wanakijiji wa Mtakuja oye! Sijazisikia sauti jamani, wananchi wa Mtakuja. Wanakijiji wa Mtakuja oye! Asante sana. Niliyesimama hapa ni mwenyekiti wenu, na kama mnavyoona katika meza kuu leo kuna sura ngeni, sura mpya. Lakini ujaji wa sura hii ni kwamba kuna mambo mazuri sana. Ni kikao ambacho kilielezwa muda wiki nzima, lakini kama mnavyofahamu wananchi wengine wana kawaida kupuuzia, wengine wako kwenye pombe, wengine wako kwenye mpira saa hizi, wako kwenye mambo yasiyofaa. Lakini ninyi wachache mliokuwepo hapa, nadhani mtayapata machache na mtayasikia, na nyinyi mtakuwa ni wawakilishi wenzenu. Lakini kabla sijamtambulisha mgeni wetu rasmi, upande wa kushoto hapa nadhani mnafahamu tuna dokta wa kijiji. Wengi wenu kama msipoumwa kichwa basi hata kidonda mmeumwa au kupeka toto zenu, na ameweza kuwasaidia. Kulia hapa tuna katibu wetu wa kijiji, yeye ndiye mtendaji mkuu sana wa kijiji. Tumpigie makofi basi jamani. Mpende dokta haki yake, atanilaumu. Hapa pembeni wangu nina afisa wa ustawi wa jamii. Na mara nyingi ameendesha vikao na kina mama hapa. Jamaa, uongo uongo? Mnafahamu vizuri. Lakini mkono wangu kushoto sasa napenda nimtambulishe rasmi mgeni wetu. Huyu si mwingine ni mtaalamu wa katiba. Kama mnavyofahamu, sasa hivi kwenye vyombo vingi vya habari vimeelezea juu ya mchakato wa katiba ili tuweze kupata katiba iliyo nzuri na katiba iliyo bora. Endeshwa na roho na gari.
Wamasai wanakaga chini. Wewe uone kama una mashuka.
Naona mtu, unaona mchokozi.
Acha bali mimi nimetoka huko nimekuja kupata vitu vya muhimu.
We kijana, we kijana.
Nimetoka
Hebu kaa chini.
Mimi.
Masai, hebu ondoa ubishi, hebu kaa chini.
Unajua nyuki apigwi busu.
Naona.
Usuka chini.
Na bahati mwenyekiti amesema. Ona.
Shukrani.
Ona. Inapoteza nyetu
Basi chini we kijana.
Ah, sawa.
Huyo.
Kwa hiyo katiba ndio roho ya nchi. Kama ambavyo mnavyoona gari kwamba bila injini gari haiwezi kwenda, vivyo hivyo ilivyo katiba. Katiba ndio muongozo wa kila kitu ndani ya nchi yetu. Kila nchi duniani ina katiba yake, lakini katiba pia hubadilika kutokana na wakati. Hivyo ndio maana serikali Imelazimu kwa kushirikiana na wananchi ipate maoni yenu juu ya katiba. Mgeni wetu mtaalamu wa katiba, karibu ili uweze kuongea na wananchi, na maswali baadaye ataruhusu, mtaruhusiwa kuuliza maswali. Tumeelewana jamani? Mtakuja oye! Mtakuja oye! Mtakuja oye! Kina mama oye! Baba oye!
Sema na mradi oye.
Asante sana mwenyekiti. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Naamini itifaki imezingatiwa meza kuu. Mtakuja hoye! Wananchi wa Mtakuja hoye! Basi kwa heshima kubwa na taadhima nimekuja mbele yenu leo kama mtaalamu wa katiba na sheria, lakini sio kuwapa tu utaalamu wa katiba na sheria, lakini kuwahamasisha ili muweze kushiriki kwenye mchakato huu ambao ni wa katiba yenu. Wangapi wamewahi kuiona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa? Nyosha mikono.
Mimi ndio leo.
Basi kwa wale ambao hawajawahi kuiona katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii hapa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano.